Radio Jambo, vipi brother?
Poa poa sana.
Tempo ya Rasta Experience International ya Mbusii na Lion Teketeke, tunaona una siri unataka kutobolea Wakenya.
Kabisa kabisa, niko na siri ningetaka kutobolea Wakenya.
Good stuff. Sasa siri ni ya miaka ngapi?
Hizi imekaa sababu iko for more than 4 years saa hizi.
Unatobolea nani?
Natobolea Isabella.
Ala.
Ngoja, Isabella, Isabella ni nani?
Isabella 2019 tulikuanga huko kwenyu na masaa ya Japani.
Eh? Ngoja kwanza, simama, uacha kutembea.
Wacha kupumua sana. Unapumua.
Nimesimama ni mahali nilikuanga nilikuwa natoka kidogo.
Tulia, tulia chini.
Usitupee hewa, usipumue sana.
Sipumui sana.
Cool down brother, siri itoboke.
Siri itoboke. Sasa Isabella tulikuwa tumekuja naye kwa Masawe kwa sababu kuna wakati alikuwa ameenda Illuminati, akaniambia ni kazi alikuwa anatafuta huko. Na lakini baadaye nikakuja kugundua alikuwa analala na wale watu
Wagani?
hao watu wa huko Illuminati pale Free Mansion iko hiyo hall iko pale Serena Hotel opposite.
Uligundua aje? Uliwapata?
Isabella kuna wakati nilimwingia akakuja akasemanga hiyo mambo yote venye walimdanganya wako kazi.
Kwanza hebu hapa ngoja ngoja ngoja
Wako na kazi.
Tulia, tulia bro.
ngoja. Hapa kwa Masawe mlikuja mwaka gani?
Ilikuwanga 29 2019 December date 30th. I think ilikuwanga 30th, yeah.
Mkakuja kwa Masawe Japani na Isabella.
Na Isabella, yeah.
Mlikuja kama nini? Ilikuwaje ama
Ni kuoana, mlikuwa mumeoana hiyo siku ama mlikuwa
ni story gani iliwaleta?
Unajua kikwetu kuoana ni kutoa mahali. Sikuwa nimemtolea mahali, lakini Isabella alinikuta Thika.
Sasa kukuja kwa Masawe ilikuwa shughuli gani?
Ilikuwanga shughuli ya huko kwenye alikuwa, unajua aliniambianga ako kazi ye, anatafuta kazi na kuna kazi ameitiwa. Sasa mimi nilikuwa nampeleka huko ajili ya kazi. Mimi nilikuwa nasimama opposite Uhuru Park. Sasa yeye na yeye ananiambia goja kidogo niende na huku. Sasa kuna siku alipigiwa na jamaa fulani alikuwa anajiita Lord, nikasikianga hiyo story yote akimwambia anidanganya wanaenda Mombasa ati sijui kazi, stori za kazi na nini. Sasa venye nilimuulizanga akaniambia hapana, venye aliona nimekasirika akakuja kuniambia hapana, hao watu walikuwa wananitumia.
Mtu wangu
Sasa unajua pale nataka kupata kwanza, eh?
Yeah.
hatukuelewi hata kidogo.
Vile mlikuja kwa Masawe, mlikuja na story gani? Ilikuwa story yenyu ya mapenzi
Ilikuwanga story yetu na huyo Isabella ya, kuhusu hiyo mambo ya huko Illuminati huko Freemason, I think ni Freemason jina huko sijui, lakini ni opposite Serena.
kuhusu mapenzi yenyu ama? So mlikuwa mmekuja kwa Masawe kuambia Masawe vile Isabella ako kwa Masawe.
Vile tulikuwa tumetesekanga, sababu tulikuwa tunateseka tukifikiria ni kazi. Mimi nikifikiria mwanamke anaenda kutafuta kazi huko.
Sasa ni siri gani kwanza unataka kutobolea Isabella?
Sasa siri yenye niko nayo mimi mwenyewe nilikujanga tukakaa naye kwa muda, nikaanza kupatanga anapenda wazee sana ananiacha kwa nyumba, ananiambia naendea unga, namwambia nikaendea unga ukuje. Mimi nagojea unga kutoka kitu saa 12, unga inakuja saa 2 na nishapeana pesa. Siku ya mara ya mwisho nilimpata na jamaa fulani akiwa mahali wakiwa kwa kibush, na hiyo yote mimi nilikujanga nikanyamaza. It was in 2020 mwezi wa 8. Kutoka hapo amekuja amechukua kijana. Kuna mahali nilikuwa nafanya kazi tukaambiwa hakuna
Ebu Rasta, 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 Rasta,
Tulia, tulia, tulia,
wanawake, mtu hawezi kaa na mwanamke.
Rasta.
tulia. Ni huyu anaitwa Isabella Kituri.
Isabella Makena.
Makena si Kituri.
Makena.
Kituri ni mwanahabari.
Kituri ni mwanahabari.
Sasa wacha nikuulize wewe, huyu siri ni gani?
Makena.
Juu siri ndio tunataka, tutaki story.
Haya, siri yenye mimi niko nayo, nataka ajue mahali yako. Mimi mwenyewe nilisha move on, niko na mpenzi mwenye napenda, na mimi nilimwachilia kwa kujua ako na mtoto wa sistangu, huyo ni kama mtoto wangu kikwetu.
Na tena kwa saizi venye alikuja kujulikana na sistangu, alikuanga mke wangu, alichukuanga miguu akaenda kwa babangu mdogo kwenye hata saizi ako na aache kunidanganya kuwa ati yeye mwenyewe hawako na yeye. Ni kitu nimechunguza na nimesikia ako huko na ndiko ako mpaka saa hizi. So mimi mapenzi yake siitaki, mapenzi yake niliachilia na nika move on. Niko na bibi na mtoto mwenye napenda kwa saa hizi.
Lion, unaelewa huyu jamaa kweli?
Unataka kusema baba yako mdogo anakugongea Isabella?
Babangu mdogo ananigogea Isabella, na hata saa hizi wako na yeye, kitu niko na prove nayo. Hata saa hizi mkakuja naweza wapeleka tu huko huko.
Na Isabella bado ako Illuminati?
Sasa ni kama mtu mwenye anatumikanga na ushetani, ni kama ushetani uko ndani yake, sielewi sababu nasikianga hao watu wafanyishaga watu hiyo mambo ya kulala na wanaume hapo, sijuangi kama uwanga anapata mapato.
Mbusi, unajasielewi siri ya huyu jamaa.
Hata mimi sasa nikuulize wewe,
Busi.
ulioa
Mimi saizi mwenye niko na yeye nampelekea mahali next year mwezi wa 4.
na sasa unauliza nini Isabella kaa uli move on
Siku ni yeye mwenyewe anakaa akinitext, akinitumianga message, ananiuliza kama bado still mapenzi iko. Sasa mimi mwenyewe nataka kumtobolea tu, kumwambia mimi mapenzi haiko kwa roho yangu, nilishamwachilia sababu nisha move on na nataka kupeleka mahali next year mwezi wa 4.
na bibi yako anajua ulikuwanga na Isabella?
Huyo bibi yangu anajua sababu hata Isabella kuna wakati ameleta kichwa.
Kichwa gani?
Kichwa
Alikuanga amekuja amemtukana, hata kupigana na yeye. Mimi mwenyewe nikazima hiyo vita na nikamwambianga aende na aendelee na maisha na wazee.
Sasa vile Isabella alikuwa Illuminati, mlikuwa na pesa ama mlikuwa na pesa?
Ai, Illuminati sidhani hapo sijuangi, sababu unajua tu bado mimi nilikuanga na haso, mimi mwenyewe nimekuwa nikihaso, maisha ikakuwa ikinikalia wakati wenye tulikuanga na yeye, nikienda ninatafuta kazi, napata kazi, unafanya siku mbili unafukuzwa kazi, ukitafuta makosa hakuna.
Huyu jamaa ako na diplulu.
Hiyo ni deep ile inakupeleka siaka, lakini usiwe na wasiwasi.
Wewe
Busi, acha nikwambie kitu moja.
hapana, wewe uko na diplulu brother.
Hapana, acha nikwambie kitu moja.
Tuambie.
Kuna kitu inaitwa mapenzi. Nilikuanga nampenda kwa roho yangu moja, kwa sababu kuna mengi tulikuanga tumeongeanga na yeye, na kuna mengi, kuna maisha alinitoanga hiyo time wakati tulikuwa tunapatana na yeye, lakini si
Na unaona, unajua, unaona hiyo kitu inaitwa mapenzi, hiyo kitu unaita mapenzi, hiyo kitu ndiyo inafanya ukae nikaa unapululu.
yeah.
Hiyo kitu hupululisha wengi, mapenzi.
Haya, sasa ilikuwanga imenipea depression before, sababu ilikuwanga ni ngumu sana.
Sasa kitu iko
Unajua, nilikuwanga nasikianga tu anafanya anapatikana na wanaume, sikuwa najuanga hivyo, lakini ilifika mahali mimi mwenyewe nikamshika tu direct na mzee jamaa fulani alikuwa anaitwa Mutiso. Anakaa nini, anakaa Gong
tulia, mtu wangu,
Mtu wangu Isabella.
Matasia.
kitu iko wewe huja move on, bado unapenda huyu Isabella.
Hapana, wacha nikwambie kitu moja.
Bado unapenda huyu Isabella. Hata saa hii unafaa ungekuwa unatobolea huyu bibi yako.
Hapana, unajua kitu kitu yenye huanga inaniuma nikiongea kwangu, si ati ni mapenzi. Kitu huanga inaniuma ni watoto, sababu unajua watoto ndio huumia.
Kwa mlikuwa na watoto?
Alikuwaga ashapata watoto wangu.
Mko na watoto wangapi na Isabella?
Watoto tuko na wawili na mmoja amepata juzi huko nje.
Sasa
Na sasa hawa wawili, huyu bibi unatolea mahari, anajua uko na watoto wawili nje.
Yeah. Hata alikuwa na wao, alikuwa amewalealea, huyo Isabella akawakujia.
Bas, mtu akimove on brother, as a father, ni bibi mumewachana na yeye, hujawachana na watoto wako.
Yeah. Yeah. Watoto huwezi achilia, sababu unajua hata huko na tubegu twa mbuzi, hata mimi ipo ni tubegu twangu.
acha nikuulize, uko sure utu ni tumbegu twako?
Hiyo niko 100% kwa sababu hiyo naweza sema ina 100% sababu watoto hata saizi nikawapeleka DNA wao ni wangu, lakini wa mwisho hapana.
Si tu ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja.
Mtu huyu jamaa
Unajua ukiwa 100% inakuanga ushapeleka DNA, ushapeleka watoto DNA.
Sijapeleka DNA.
Kwa hiyo au
Kuna kitu ambayo inaweza tuma nikuwe
basi sio wako.
wanaweza kuwa tu ni wako lakini haujaprove ni wako.
100%.
Waya tuseme baba mtoto ajuae ni mama.
Safi.
Bas.
Ndio hapo tunakwambia watoto sahii unafikiria tu ni wako, lakini labda si wako.
Hapo sijui, lakini kwangu mimi wakati wenye tulikaa na yeye mimba ya kwanza ya huyo mtoto wa kwanza tulikuanga na yeye, na ni hiyo time sababu venye tulikuwaga huko kwa Masai alikuanga na preg, ilikuanga imejia bot, ilikuwa imetoka huko kwa hao watu wa Illuminati.
Bas.
Hey, mtu wangu.
Hawa watoto wanaweza kuwa watoto wa Illuminati.
Unaweza kuwa umelea malusifa wengi ndugu
Mapepo.
na una rieng.
Uko na tu Freemasons na una rada, lakini usiwe na pressure, tobolea Isabella siri basi.
Yeah. Haya, mahali upo Isabella, najua huanga unasikiza Radio Jambo na najua huanga unapenda Radio Jambo sana. Mi nataka kukuambia hivi, ni mato kwangu mimi nilisha move on na nilikuambia tena hiyo message, hizo message unanitumia za kuniuliza kama nakupenda, mapenzi iliisha. Mi mwenyewe nisha move on. Next year mwezi wa 4 naenda kutolea Shiko mahali, sababu nilishaona mambo yako ni ya wazee na mimi sitaki magonjwa, na nilikuvumilia mengi, lakini kwa saizi ililemea, siwezi vumilia tena. So just move on with your life. Achana maisha yangu, acha mimi na mimi niendelee na mpenzi wangu ili tukuwe na amani. Asante Isabella.
Safi, kama kawaida unasema anacheza na wazee, kwani wazee ndo wako na ugonjwa?
Hata mimi sijui, anapenda wazee wale wamekomaa.
Hata
Saizi ako 20, ako 25, lakini anapenda wazee wa 70, 60 something, anapenda hao.
unajua kitu mimi nashangaa Lion.
Haya.
Kwani wazee ndio ukuwa Illuminati?
Sasa hiyo sijaielewa, ni kama anatumikanga kisabuli fulani, sababu wakati nilikuwa nauliza Masake yeye anakaa ni kama alikuwa na msupport, sababu mamake aliniambia ilikuwaga ni hadi sana kwangu kupata huyo msichana, sababu kuna alikuwa anaombwa namba na wanaume anapeana ya mamake. So hapo sijaielewa, ni kama wanakuwa biashara na mamake, sijai hapo, sijui vizuri.
Haya, chonjo, no worry yourself, Isabella amepata siri imetoboka.
Alafu tupigie mpenzi wangu ile ngoma Fire Burning ya Two Face.
Hebu imba kidogo.
Fire burning ya Two Face Idibia.
Ya Two Face.
Hebu imba.
Inaimbwa aje juu?
Yeah?
Inaimbwa aje?
Ile fire burning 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 fire burning hiyo.
Mtu wangu, nakokoja uko sawa brother?
Haya, haya.
Hapana, ni fire burning sababu nasikia roho yangu ina burn kwa mwenye napenda sana, nikibana hapa bado inasikiza hiyo ngoma.
Haya, no worry yourself. Wacha Slima yatakusota, ataangalia kitu ina ban.
Yeye ni DJ.
Niangalia kitu ina ban ban.
Kitu ina ban itakuban tu, so no worry yourself.
Na ban kibaniwa kangoma kwa Radio Jambo.